Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna clip ambayo niliwahi kuiona ikiwa unatoa ushuhuda, naweza nikasema hivyo, ukisema kuwa mfanyakazi wako wa ndani alikuwa akimroga mwanao. Tuizungumzie kwanza swala zima la kumroga mwanao ambaye ni Pavitra. Uligundua vipi kwamba yule mfanyakazi wako wa ndani ana hizo viashiria vya kiushirikina?
Sikuwahi kugundua kwa sababu msichana wangu nimekaa naye mwaka mmoja na miezi miwili.
Okay.
Sikuwahi kugundua, ila kilichonileta kanisani rasmi ni baada ya kuwa biashara haiendi tena. Ni sio vitu ambavyo nilikuwa navifanya mwanzo, kila kitu kilistuck. Kwa hiyo baada ya kuja kanisani, unajua kila mtu ana karama yake, naweza kusema. Kwa hiyo nilivyofika kanisani, wakati kuhani anahubiri, niliona kama ninaelewa. Nilianza kusali mwezi wa kwanza. Kwa hiyo niliendelea kuja na kuja.
Okay.
Nilipata nafasi ya kuja na dada mwezi wa tatu. Na ndo siku nilokuja nayo, nilikuja naye mimi hiyo siku ya Jumanne, na ndo siku ambayo kuhani aliniambia mbona mtoto wako ni mchawi. Ni kuhani yeye ndo aliona kwamba mtoto ni mchawi.
Okay.
Kwa hiyo akasema uchawi huu amepewa na dada wa kazi. Na dada wa kazi alikuwa amekuja kanisani. Kwa hiyo akaitwa, akawa anaulizwa maswali, yeye ndo akawa anajibu. So hata mimi unajua huwezi kukubali kirahisi mtu umekaa naye mwaka mzima na miezi uambiwe ni mchawi na anamloga mtoto. Unajua uelewi kwa sababu dada alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana mtoto mno. Ukifika sasa hivi unakuta wako pale chini, dada anakatakata vimboga, wanacheza yani na vile matope kabisa. Kwa hiyo unajua dada anampenda sana mtoto. Mtoto muda wote anamlilia dada. So yani kuona alivyoniambia nikaona mbona kama kuna vitu nakuwa siamini hivi. Ilinichukua muda kwa sababu ilibidi niendelee kukaa na yule dada. Nimekaa naye baada ya pale nimekaa naye miezi mitatu. Kwa hiyo wakati naendelea kumpa maji ya kanisani, kumpa mafuta, ndio yeye anakuwa anasema dada, kweli mimi ni mchawi. Nilikuwa yani anakuwa sasa ananishuhudia. Kilichonifanya nimuondoe ni ile hasira, kwa sababu naweza amka asubuhi labda mtoto akaita akaniita mimi sasa mama, alikuwa anamuita yeye mama, mimi ananiita wewe. Kwa hiyo ila akiniita mimi mama, dada ananiambia leo mpikie uji.
Okay.
Huyu ashakuwa na ufahamu kidogo. Maana mtoto alikataa kunywa uji. Mtoto alikataa kula tambi. Alikataa kula chipsi. Mtoto mdogo wa miaka 2 anakula ugali asubuhi au ubwabwa. Uliwahi kuona wapi?
Ugali au ubwabwa asubuhi?
Hataki chai, hataki uji, hataki tambi, hataki kitu chochote. Anataka kula ubwabwa ama ugali na maharage, ugali na nyama tu asubuhi.
Asubuhi. Okay.
Baada ya masaa mawili anataka tena kula. Kwa hiyo ikawa anaamka siku anakwambia leo mpikie tambi atakula. Nikimpikia tambi kweli anakula. Naambia mbona umesema hivyo kwa nini? Dada, kwa sababu mafuta ulioniwekea jana imebidi nimeungua sana, inabidi nimwachie. He! Unajua kama mama ni kweli unaona sawa amemwachia, lakini ile kupanic lazima inakuja. Nikasema huyu siku nitamchoma kisu watakuta kafa. Nikampa nauli nikamrudisha kwao.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa tayari umeshamfungua yule dada kwenye hizo imani ambazo yeye alikuwa yupo, ama ulikuwa bado hujamfungua?
Nilikuwa nimeshamfungua kwa sababu ndani ya hiyo miezi mitatu kila siku nilikuwa namwekea hivyo vitu vifaa, namwekea maji anaoga, namwekea mafuta. Kanisani tunakuja anaombewa, tunafanya ibada. Kwa hiyo kadri ufahamu wake na yeye unavyorudi ndio anavyozidi kueleza. Unajua yaani wakiwa wachawi wanakuwa ufahamu umetoka. Kwa hiyo ukiona mtu anajieleza habari zake ina maana ufahamu umeanza kurudi.
Okay.
Sasa kuna vitu anakuelezea wewe unasikia hasira, yani hivi kwa nini ulimpeleka mtoto wangu? Unaelewa? Ananiambia nishamchukua sijui nikamweka sijui wapi huko sijui nini. Namuuliza sasa alikuwa anakula nini huko aliko, eti nilikuwa saa nyingine nabeba chakula napeleka. Yaani mtoto kamtoa hapa kaenda kumweka Iringa. Hivyo unaona wewe.
Tausi, mbona hiyo story ni kubwa mno? Hebu yani alimbebaje? Alimchukuaje? Kwamba alimchukua ikiwa wewe haupo, ulikuwa umeenda likizo, yeye akambeba mtoto wako akaondoka naye huko, ama yeye alienda likizo ikabidi umpe na mtoto naye aende naye? Yani alimbebaje hapo?
Ndio kwenye ulimwengu wa roho sasa.
Okay.
Kwamba yani mtoto namuona mimi pale yupo, kumbe ile nafsi sio yake. Yeye mtoto kashamchukua, yani ilikuwa mwezi wa 4 nadhani alisema. Mwezi wa 4 ilibidi mtoto afe. Kama alivyosema kuhani pale kwamba mtoto mnataka kumuua. Kwa hiyo mtoto ilibidi mwezi wa 4 afe. Kwa hiyo mtoto angekufa kule angekuwa yuko msukule sasa.
Okay.
Kwa hiyo yani nikaona huyu ananivuruga, alafu pale bado nilikuwa sijaokoka kuishikilia imani kujua hiki anachokizungumza kumbe ni cha kawaida. Mimi nikawa na panic, yani naona huyu dada ananichanganya huyu. Anamchukua. Yani unaelewa, yani nikaona huyu anataka kunifanya niwe chizi. Kwa hiyo nikaamua kumpa nauli arudi.
Kwao.
Kwa kweli imani za kishirikina zipo na ni wachache sana ambao wanaamini. Hili lilomkuta Tausi linanifanya na mimi nianze kuamini kwamba hivi vitu vipo for real yani. Tausi baada ya kumrudisha ule dada sasa nyumbani, ilichukua muda gani wewe kuanza kumhudumia Pavitra na kuanza sasa kukuita wewe mama, kwa sababu you said kwamba alikuwa akimuita yule mama na wewe akikuita wewe. Ilichukua muda gani kwa wewe kubondi na mtoto wako?
Kama miezi miwili hivi. Lakini yani unaona bado mtoto kila kilala bado anataja Faiza kwa sababu ndo dada alikuwa.
Okay.
Kwa kila kikaa naweza kajisahau kaniita Faiza. Kwa hiyo ilinibidi nifunge sana, kuomba sana na kumpa mtoto vifaa. Unajua mtoto alikuwa kuna watu ninakutana nao kanisani nikiwaambia ni huyu mtoto wangu wanakataa. Wanaambia mtoto wako alikuwa wa kiume. Yaani tayari sura ilikuwa mtoto imechange. Umeelewa? So pia yani mtoto alikuwa kama hana akili vizuri. Yani alirudi ule utoto. Yaani ni mtoto unaona ana kimo kabisa cha mtoto labda miaka 2. Lakini vitu ambavyo vifanya ni mtoto ambaye labda wa mwaka mmoja. Yaani unajua ni lazima, yani sijui nikuelezeje utaelewa, kwa sababu moja nilikuwa sielewi kabisa. Yaani nilikuwa nachanganyikiwa. Lakini nilisimama, nilijitahidi, lakini pia nilikuwa mara nyingi sana nashinda kanisani kwa ajili ya ushauri kwa makuhani, wachungaji wanisaidie nijue nafanyaje, kwa sababu kama mama tayari nilikuwa nimesha panic, naelewa? Kwa hiyo imenisaidia angalau sasa hivi namuona binti yangu ana nuru, namuona kweli amekuwa yani yuko sawa, ananijua mimi ni mama yake na ni dada ni nini ni nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Sawa bana, na baba mtoto alikuwa anazungumza nini kwenye kipindi hicho ambacho mtoto alikuwa yuko kwenye matatizo hayo, yeye na dada wa kazi, wewe mnakwazana na hivi? Alichukua hatua gani?
Na namshukuru Mungu, yeye sio mtu ambaye ameokoka hivyo kama mimi, lakini ni mtu ambaye ana huruma sana, ni mtu ambaye ana upendo sana. Mimi ujue nina huwa na tabia ya kupanic sana, yani kitu kidogo na panic. Kwa hiyo ilibidi awe upande wangu kwa muda ule kwa ajili ya kunituliza, kwa sababu yule dada wa kazi alisema kuna watu wawili wanashirikiana nao, ambaye mmoja alikuwa nyumbani, mmoja alikuwa dukani. Kwa hiyo yule wa dukani akapanic kwa nini ametajwa, akaenda polisi. Kwa hiyo kuna mambo ya mapolisi na ule wa dukani nini. Kwa hiyo ilibidi baba mtoto wangu kwa kipindi kile awe yuko ana bond na mimi ili kunisaidia. Bila hivyo mbona ningekufa, kwa sababu yani na stress huku naambiwa mtoto anataka kufa, huyu ananipeleka polisi. Yani mambo ni mengi, yani kukaa kuna vitu vitu hapo vingi sana nimepitia.
Dada wa dukani ambao ulimweka alikuwa anakufanyia kazi dukani kwako ama?
Not dada wa dukani, mama ambaye ni jirani yangu hapo dukani.
Okay. Okay. Kwa hiyo naye pia alikuwa akishirikiana na huyo mfanyakazi wako wa ndani
Kwa maelezo sasa ya dada.
kwa maelezo yake sasa dada. Kwa hiyo ndo alikuwa anashirikiana kwa ajili ya kumtoa yule mtoto wako.
Walikuwa wanashirikiana kufunga biashara.
Okay. So walitaka kufunga biashara kwa kupitia mtoto wako, yani wamtoe mtoto wako alafu biashara yako iwe haiendi tena, ama ilikuwaje?
Yani sasa hapo shoga yangu naelewa. Yani hapo tena kwenye ulimwengu wao sasa wao ndo wanaelewa. Ila biashara ilikuwa haiendi. Unajua unavyofungua mwanzo unaona biashara inatoka inatoka, unapata nguvu ya kuendelea kujaza mzigo dukani. Lakini inafika muda hakuna mtu anauliza hata ukiposti, hakuna mtu anapita dukani. Hebu assume duka liko kama hivi alafu kuna duka jingine hapo. Hata mama ntilie wale wanaopita kusema chakula, hakuna mtu anayegonga mlango kuuliza dukani kwamba kuna mtu ili alete chakula. Ulishawahi kuona iko kitu wewe?
Yaani ni kama wanapita kama duka limefungwa.
Ni hawaoni. Yani ni kama hawaoni. Nilijua hilo baada ya kumwaga maji dukani siku moja. Huyo dada ni mama ntilie yake ilikuwa kama hivi ng'ambo pale. Akaja siku hiyo akaingia pale dukani. He, ile duka mmefungua. Mmefungua lini? Mmehamia lini? Unajua nilishangaa kwa sababu duka lina miezi 9 hapo. Ananiambia eti mmefungua, na kila siku nafungua. Ananiambia eti mmefungua leo. Jamani mbona lina vitu vizuri? Akanunua mpaka pochi. Yaani kwamba yeye mwenyewe anashangaa yani lile duka kwamba ndo tumefungua leo. Wakati mimi nina miezi 9 kwenye hilo duka ninafungua. Kwa nikajua okay. Dada kweli alivyosema waliziba likawa halionekani, ni kweli inawezekana waliziba.
Bwana, hii ni kubwa kuliko ambayo sikuwahi kuitegemea kama nitakutana nayo kwa Tausi. Unajua kuna watu ambao tunakutana nao mtaani hatujui wana vingapi ambavyo wamevibeba kwenye miili yao. Lakini kwa kimo cha Tausi na majukumu ambayo alikuwa ameyapata hapo mwanzo, bwana, binadamu tuna mengi sana. Tausi kwa sasa hivi ameokoka rasmi na anamjua Mungu.
Kiukweli yani nimeokoka alafu nimeokoka tena, lakini Bado naendelea kujifunza kwa sababu unajua kuokoka tu hauwezi kuwa unajua kila kitu kwa wakati huo huo. Kuna vitu utavijua, vijimbo nyimbo ni vitu vya kawaida. Lakini kuna vitu utakuwa uvijui kwa wakati huo huo. So nimeokoka na ninamaanisha ninachokizungumza.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu ameweza kumuokoa mtoto wangu kutoka kwenye hiyo roho ya mauti, sio yeye tu lakini hata mimi. Ameweza kunitengeneza, nimekuwa niko sawa. So sioni sababu ya kwenda kwa mganga au sioni sababu ya kurudi duniani. Kwa sababu hata ukiokoka hauwi mshamba. Yaani maisha yanaendelea tu. Unajua ukiokoka haimaanishi eti hauwezi kutoka out, hauwezi kufanya nini, hauwezi kufanya nini, hapana. Ukiokoka unaweza kufanya kila ulichokuwa unakifanya, isipokuwa kuna vitu unatakiwa ndio uache, labda either pombe, zinaa, labda kuvaa nguo ambazo zinawashawishi wanaume wakakutamani hivyo. Lakini vitu vingine vyote mtu unafanya. So nimeokoka na nimeokoka.
Okay. Umeizungumzia hilo swala la kuokoka. Kuna watu wengi huwaga wanamshambulia sana Muna Love. I think unamfahamu Muna.
Namjua sana.
The way vile Muna anavyovaa watu huwaga wana doubt sana kutokana na wanamwambia anavaa uchi, kama ameamua kuokoka hairuhusiwi mtu aliyeokoka kuvaa zile nguo za kuonyesha maumbo yake na nini na nini. Hii imekaaje hii?
Yaani unajua ukiokoka pia unaruhusiwa kuwa smart.
Okay.
Ehe, unaruhusiwa kuwa smart. Isipokuwa inalingana na huo smart wako ambao wewe unautengeneza kwako, watu wanachukuliaje, kwa sababu ukiokoka watu wanatakiwa kutofautisha Tausi wa mwanzo na Tausi wa sasa hivi. Umeelewa? Yaani labda movie initake nivae tight, nivae suruali. Kwa sababu niko kazini sina namna, lakini siwezi tu mimi nimeokoka sina sababu maalum ya kuvaa tight au suruali nikavaa. Kwa sababu watu wengine wanapenda maumbile yanavyoonekana ndio wanapenda. Na kuna wengine tunawachumia dhambi kwa sababu mtu amekupenda anakuja anakutongoza unamtukana. Lakini wewe ndio umesababisha, umeelewa? So kuokoka unakuwa unaendelea kuwa smart, lakini wewe sasa inategemea unafikishaje huo ulokole wako kwa watu ambao unataka na wao wabadilike wakiamini kwamba kwa Yesu kuna vitu ambavyo vinawezekana.
Okay. Sawa sawa. Sawa, mimi bwana natamani kufahamu kilichomfanya sasa Tausi kuamua kabisa, mimi bwana, kwa vile nishaanza kuona hii njia bwana, mimi sasa hivi naamua kuokoka, kuingia kanisani kabisa, kutokana tu hii ya dunia ilishanishinda. Yaani kipi ambacho kilimpelekea Tausi akaamua sasa rasmi kuingia kuokoka mazima, yani na mpaka kubatizwa tena kwa mara nyingine, kwa sababu ulishabatizwa mara kwanza?
Yaani kitu pekee kilichosababisha mimi niokoke mazima ni mtoto wangu tu. Kwa sababu mwanzo ndio nilikuwa nasali, lakini sikutarget kwamba nitaingia deeply.
Mtoto.
Nilijua ni mtu nitakuwa nakuja kusali then inaendelea na shughuli zangu. Lakini baada ya lile tukio la mtoto wangu, alafu dada kunishuhudia mwenyewe kwamba ni kweli dada mimi ninafanya. Unaelewa? Tofauti na mtu ambaye anakuhadisia tu alafu anaondoka. Wewe unaweza kusema anazingua, labda ni story tu kaamua kuipanga.
Kweli.
Lakini dada mwenyewe ananihadisia. Yaani nikawaza hivi, naenda kanisani, sipungukiwi chochote. Mtoto wangu ni kweli amepona, amekaa sawa bila kutumia mganga yoyote wala dawa ya hospitali. Ni maombi na hivi vifaa vya kanisani. Sasa kwa nini nirudi nyuma? Sina sababu ya kurudi nyuma, kwa sababu nikisema narudi nyuma ina maana mtoto wangu nimemsaliti.
Okay.
Yes, kwa hiyo na ukishapiga hatua ukiokoka kuna vita nyuma inakuja.
Okay.
Hebu fikiria baada ya kuokoka, ndio nimeokoka na mambo yanaendelea. Lakini si huo balozi mtoto wangu kapata. Kumepungukiwa nini? Hatujaloga, hatujafanya chochote, mwanangu kapata ubalozi. Sasa tumepungukiwa nini? Kila kitu kinawezekana.
Okay.
Yes.
Baada ya kuingia kanisani sasa, ili tutoe hili swala la mtoto kuambiwa yeye ndo ambaye anarogwa. Ulishawahi kuambiwa na wewe unarogwa labda baada ya wewe kuingia sasa kanisani watu wakakwambia Tausi unarogwa sana sasa hivi?
Yes, kwa mara ya kwanza nilivyoingia nilikuja Jumapili, Jumanne kuona alinisimamisha, kwani wana tabia kupoint watu kama wana shida ambao wamekaa. Alinipoint akaniambia huna nyota hata moja, yani zote zimezikwa. Kwa mara ya kwanza kabla mtoto wangu.
Yani zimezikwa kivipi?
Sasa hiyo ni ulimwengu wa roho sasa.
Kwenye imani ya kishirikina yani, okay.
Yani kwamba imezikwa kwenye ulimwengu wa roho sasa, uko kwenye ushirikina kwamba nyota zako zimezikwa.
Okay.
Kwa hiyo hata aliponihudumia kwa ile siku haikwenda sana kusema ukweli, kwa sababu naamini hicho ndio kinachonifanya niamini kweli nyota zilikufa. Maana ile story ya mtoto wangu ili trendi sana, yani watu wengine mpaka leo waga wanaposti wanairudia, utafikiri imefanywa jana.
Okay.
Umeelewa? So kama nilielewa hivi, kama nilielewa nikasema mbona hii story ya kwanza haikwenda sana, hii ya pili mbona imeenda sana? Ina maana kuna vitu tayari vilikuwa vimeanza kupungua kwenye, yes, vimeanza ambazo zimefungwa.
Imeshaanza kufunguka kwenye hizo nyota ambazo Okay.
Bana, ushirikina upo ndugu zanguni, msije mkakaa mkawa hamwamini kwenye imani za kishirikina. Ushirikina upo, lakini Tausi yeye ameamua kuokoka ili kujitoa kwenye ulimwengu wa dunia na kaingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa kanisani na kusali na kuokoka pia. Mi bwana nilikuwa natamani sana nifahamu vingi kutoka kwa Tausi na tunaendelea kuvifahamu. Kwa sasa hivi Tausi anamiliki duka hili. Kuna kipindi nilikuona ukiwa unatangaza matangazo ya madera, magauni, lakini hili duka hapa sijaona madera ndugu yangu. Yale magauni sijayaona. Imekaaje hiyo biashara ambayo ulikuwa unaifanya online mwanzo?
Kwa sababu vijora kwa hapa kanisani sio watu wanapenda sana. Kanisani watu wanavaa zao, wanashona vitambaa, wanavaa, ndio maana unaona nimeweka tu nguo za kiume kwa sababu ya wanaume, lakini nitalifungua tena soon, maybe mwezi wa 4 Mungu akipenda nitafungua tena, lakini natamani kuweka na vitambaa ili mtu anaweza kata pale kitambaa chake akaamua kushona kijora. So niko kwenye hiyo mipango, Mwenyezi Mungu anisimamie.
Okay. Sawa sawa. Bana, mipango ndo kila kitu kwenye maisha na ukipanga lazima uifanikishe. Bana, nimeona picha moja ya joho ya Tausi. Watu ikabidi wajiulize, Tausi kawa nani kanisani?
Okay. Sisi kanisani kwetu ukiwa mtumishi either unaimba kwaya, unavaa joho. Kwa hiyo mimi ninavaa joho kwa sababu ninatumika kwa njia ya kuimba. Yes, kwa hiyo ndo hiyo sababu inayofanya navaa joho.
Okay. Sawa, na shemeji kakupa ruhusa wewe kuingia kwenye kuimba kwaya huko?
Yani mimi na Baba P kuhusiana na kanisani hakuna kitu ambacho tunapingana, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda wakati nakuwa niko kwenye njia sahihi. Unajua nimeanza naye mahusiano wakati siko nimeokoka, na alikuwa anakataza nisinywe pombe, mambo ya maklabu manini alikuwa hapendi.
Okay.
So nimeingia kanisani ameona kama ni njia ambayo iko bora zaidi, kwa sababu mara nyingi kulingana na kazi zake unakuta yeye analala nyumbani, mimi nakuja kanisani. Na nachelewa kutoka, saa nyingine natoka saa 5, lakini natoka kanisani ninarudi nyumbani au ninakesha narudi asubuhi. Yuko sawa kwa sababu anajua niko kanisani na anajua ninachokifanya. So hana neno.
Amelipitisha hilo.
Halina neno.
Tausi, mimi natamani ndoa bwana.
Unajua ndoa ni mipango, na ndoa huwa inakuja wakati sahihi. Ukilazimisha ndo unakuta mmeoana mwaka mmoja, baada ya miezi mingapi mnaachana. So ndoa ni kitu ambacho unatakiwa uingie magotini, upate mtu ambaye kweli amesha clear, yani ameshamaliza vitu vyake, mnaenda mstari mmoja. So Mwenyezi Mungu akipenda tutafunga ndoa. Bado tuko kwenye hali kwa ajili ya hilo swala.
Sawa. Kuna baadhi ya watu huwaga wanatoa comment mbovu sana na kuhusiana na the way unavyoonekana, muonekano wako. Ukipokea comment ya mtu akiwa anakusema vibaya, huwaga inakuwa attack kiasi gani?
Unajua sisi ni binadamu, yani kikawaida tu sisi ni binadamu, ni wasanii ndio, lakini sisi ni binadamu. Kuna mtu mwingine anakuona muda wote anatamani wewe unamchekesha, muda mwingine anakuona sijui unafanya nini. Lakini muda mwingine anaamua mtu kukuataki, anakutukana, anakutukania mtoto wako, anafanya nini. Hamna mtu ambaye haumii. Yaani kwa kuumia unaumia. Kwa sababu unawaza sikuomba au sikutaka kuwa hivi, lakini nimejikuta niko hivi. Na mimi najitahidi, yani najitahidi kuzoea ili watu waendelee kuona kwamba ni vitu vya kawaida, yani naishi ni binadamu, ni hivyo ni hivyo. Kwa mtu anavyokuattack anakukumbusha kwamba kumbe wewe uko tofauti na watu wengine. Ni vitu ambavyo huwa vinaumiza, lakini no way.
Sawa bana. Mimi natamani utoe neno moja kwa mashabiki zako bwana ambao wanakutazama sasa hivi, kwa sababu hatuja kuona kitambo sana na tunatamani tuendelee kukuona. Au sio ndugu zangu? Tunamtamani sana Tausi, tuendelee kumuona kule ambapo tulikuwa tunamuona. Tunatamani hilo neno kutoka kwako.
Kiukweli nipo na ninafanya kazi kweli. Isipokuwa nilichogundua inatakiwa nianze tu kuandaa kazi zangu mwenyewe ili muwe mnaniona mara kwa mara. So niko nalifanyia kazi. Unajua biashara huwa ni muhimu zaidi. Then movie huwaga tunafanya kwa ajili ya starehe, ili hata ukipeleka ikishindikana una uwezo wa kusubiri miezi ya wanao ambao wanataka wenyewe wenye TV zao ukapeleka tena. So nipo ninajipanga, lakini pia nimepewa nafasi kanisani ambapo kwenye TV ya kanisani nimeambiwa nifanye kama ni maigizo, kama ni tamthilia, ili nirushe kwenye TV ya kanisani Jehovah Jireh. So nitafanya hiyo kazi alafu nitawataarifu kwamba niko either YouTube, DSTV, Azam ama Jehovah Jireh. Kokote ambako nitakuwepo nitasema.
Popote pale.
Kwenye hizo TV ambazo ni tatu, kwa sababu kwenye TV za watu wengine watu wanapanga wenyewe kwamba sasa hivi tumeshachukua kazi hizi zinatosha. Lakini kwa hapa kanisani inakuwa niko free, lakini pia kwenye YouTube inakuwa niko free. So nitasema ni wapi ambako niko free zaidi ambapo nitapatikana hapo.
Okay. Mimi naisubiri niendelee kumuona Tausi akiendelea kutufurahisha sisi ambao tunapenda kucheka na tunapenda kuenjoy. Mimi naitwa Lane na nilikuwa na Tausi au Mama Pavitra. Nimetoka kupiga naye story kuhusiana na story yake, maisha yake, lakini pia tumemzungumzia Pavitra, mtoto wangu mpenzi, binti ambaye nampenda na sasa hivi anaenjoy kwenda shule, lakini kikubwa kinachomfanya enjoy ni kupanda gari la shule, school bus.
School bus.
Basi. Yaani sio kwamba anaenda shule kusoma, enjoy kusoma.
Na shuleni kuna maziwa.
Na shule kuna maziwa.
Kuna maziwa.
Na ndio hicho ambacho kinafanya enjoy.
Yani hicho ndo kinasababisha anachanganyikiwa mwanangu.
Jamani, ni kupanda gari na maziwa tu.
Kunywa maziwa basi.
Shout out kwa watoto wote bwana. Shout out kwa watoto wote. Nawapenda sana kwa sababu tu ya kupenda kupanda gari na kunywa maziwa shuleni.
Na kunywa maziwa.
Usisahau kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi unaweza ukatucheki kupitia 0712334444. Lakini pia kama unatamani kushare story yako like the way Tausi hapa alivyotupa story yake kuhusiana na binti ambaye alikuwa amemweka ndani kama mfanyakazi, lakini pia alivyokuwa akimtengenezea mazingira ya ajabu mtoto wake ambaye ni Pavitra. Tunaweza ukashare na sisi pia ukawapa elimu watazamaji ambao wako ndani ya Tanzania na wako nje ya Tanzania. Unaweza ukatucheki pia kupitia 0712334444. Nakupenda Pavitra. Bye bye.